Wananchi tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini tuendelee kukiunga mkono kwa sababu kwanza, sababu kubwa ya kwanza ni chama ambacho hakipo tayari kutoka madarakani leo, labda mpaka miaka 300 ijayo. CCM itaendelea kutawala nchi hii kwa amani na utulivu, lakini huku ikifanya jitihada kubwa ya kuleta maendeleo, maneno ambayo mwenyekiti wetu wa chama atayazungumza hapa, nini Chama cha Mapinduzi kimefanya. Sasa Chama cha Mapinduzi kinafanyaje katika kuleta maendeleo? Ni muunganiko wa mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge na hatimaye rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi.
Lakini tukasema tukawaambie wananchi yaliyofanyika kwenye kata zao, ili wakija wale wahuni wakiwaambia kwamba hakuna kilichofanyika, maana wahuni wapo kwenye jiji hili, wakiwaambia hakuna kilichofanyika, mnawaambia hapana, Chama cha Mapinduzi kina mambo mengi na makubwa yaliyofanyika. Sasa mambo haya yaliyofanyika kwenye Chama cha Mapinduzi hamwezi kuyajua mpaka tuje tuwaambie. Kama haujawahi shiriki, haujawahi fika kwenye mitaa, haujafika kwenye matengenezo ya barabara, haujaona, tunakuja kukuambia sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini kwamba sisi tunayajua na nyie mnayajua yaliyofanyika huko kwenye kata yenu. Sasa wakija wale wahuni wakiwapotosha, waambieni ni uongo. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kufanya kazi na kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya, hususan kwenye kata hii ya Maendeleo. Ndugu zangu, baadaye nitawapa fursa ya kusema changamoto, maana ni Chama cha Mapinduzi peke yake, na mimi kama mwenyekiti na kamati ya siasa ndiyo msimamizi wa chama na serikali kwenye wilaya hii. Kwa hivyo zile changamoto ambazo mtazisema tutamwelekeza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake kuja kuzitatua, lakini yale mengine ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kuyatatua hapa tutayamaliza hapa hapa. CCM oye! Kwa hiyo ukifika wakati huo, basi na nyie muwe huru kusema zile ambazo ni changamoto ambazo zinawakabili kwenye eneo lenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tatizo langu hapa, anzia soko Matola teremsha mpaka kule chini, uwizi ni balaa, yaani uwizi ni janga, kwa sababu mtu anaingia nyumbani kwa mtu mchana saa 9:30 mchana, sufuria ina mboga inabebwa, ina maziwa inabebwa, ina maji inabebwa, yaani kila anachokikuta mle halali yake. Kama kuna maji kwenye ndoo yanamwagwa mle mle chumbani. Sasa hii kero, mtu anaingia kama nyumbani kwake mchana, kwa kweli inatisha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, na maelekezo ya chama, haya ni malalamiko kwa wananchi. Kama mnaona nguvu yenu ni ndogo, unasema una sungusungu, lakini malalamiko yametolewa hapa kwamba kuna wizi. Kama nguvu yenu ni ndogo, mtuambie, tumuelekeze mkuu wa wilaya aongeze nguvu kwenye maeneo haya. Unaona iba mchana, mwizi anaiba mchana kweli? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama chama tusingependa kuendelea malalamiko haya yanaonekana kwa watu, kwa sababu haya mambo mengine tusiyachukulie kiwepesi wepesi.
Mimi ni mkazi wa kata hii, pia ni mfanyabiashara soko la Sokomatola. Mheshimiwa, mimi nimesimama hapa, nina jambo kidogo kwenye swala la soko letu hili. Jambo lenyewe ni kwamba imeonekana kwamba katika kuhama kwetu hapa kwenda kule Kiwanja Ngoma kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa hata kama utakuwa hujasoma, umesoma, utaona kabisa taswira hapa kuna vitu vinafanyika sivyo. Kwa sababu leo hii kuna wafanyabiashara tulikuwa nao pale sokoni Sokomatola, hatuko nao sasa hivi kwa sababu ya watu wenye nguvu zao kuongezeka pale. Watu wamenyang'anywa nafasi zao ila hali walitakiwa wawepo nasi katika biashara pale. Na hii ni wahanga ambao tunahusika pale, takiwa tutoke pale tuhamie kule chini kwanza. Tukipata nafasi then wafatie ambao watakuwa labda nafasi imesalia, waongezeke watu wengine. Lakini halijafanyika jambo hilo. Lililofanyika ni jambo moja, mheshimiwa. Kuna kina mama Mkandama walikuwepo hapa, nadhani wameondoka sio muda mrefu, ni mwenyekiti.
Wa serikali za mitaa amenyang'anywa eneo, na sisi ambao tumepata nafasi, labda kwa sababu ya kuwa wawazi tumepewa nafasi. Kiongozi ni nafasi ambazo ukijenga ni mithili unajenga vichochoro. Tukaambiwa kwa lugha nzuri kwamba jamani, inatakiwa tubanane banane, maana tuko wengi, tupeane nafasi. Tukasema sawa, lakini hapo hapo tunatoka tunapima kwa wenzetu nafasi walizopewa, wana futi 12, wengine tunapewa futi 5 na zenyewe zinapunguzwa, tunapewa 4.5. Unatakiwa utengeneze ofisi yako 4 kwa nusu, wakae na wateja humo ndani. Mheshimiwa, hili jambo tumejaribu kulipaza sauti sana, tumeshazungumza sana masuala kama haya. Inafikia hatua kuna baadhi ya viongozi wa juu zaidi wanatishia usalama wa watu wanaopaza sauti kwa kusema tutakushughulisha, hautofanya biashara kwa amani, kwa sababu ya kuwa.
Viongozi wa juu ni viongozi gani hao?
Nashukuru sana mheshimiwa, ili balaa limefika mpaka kwa mkurugenzi. Ili balaa limefika mpaka kwa mkurugenzi kule.
Yaani changamoto kubwa ni nafasi.
Changamoto ni nafasi, na watu wamekosa nafasi waliokuwepo sokoni pale.
Wamekuja watu wengine kutoka sehemu zingine.
Wamekuja watu wengine, ikiwemo maaskari magereza, ikiwemo askari wa kituo kile cha pale nani cha stendi, ikiwepo tena jambo lingine ambalo limefanyika ni kwamba kuna watu wamechukua vibanda 4 5 wanamiliki. Kuna watu wanauza ardhi pale, na haya tunayoyazungumza yana ushahidi, sio kwamba tunakurupuka kusema. Wanafanya hivi vitu, wanauza 300,000, wanauza 200,000 maeneo. Ila hali kuna watu wana haki wanazipoteza haki kwa sababu ya kwao binafsi.
Malalamiko tuliyapata ofisi ya biashara, lakini mpaka sasa hivi wale watu wote ambao walikuwa pale soko Matola kwenye ofisi ya biashara ndio hao ambao tumeweka mpango waanze kupata pale eneo la Tuangoma wote hapo Kiwanja Ngoma, na kwa kiasi kikubwa hilo limefanyika.
Kiwanja Ngoma.
Na kwa wale ambao ni wafanyabiashara wapya ambao wanataka maeneo pale, ofisi ya biashara iliweza kutoa maelekezo, kwa sababu kuna watu tumeweka pale viongozi waweze kusimamia hilo zoezi. Maelekezo tuliyotoa kwa ule mfanyabiashara anaotaka eneo, mfanyabiashara mpya ambao hakuwepo, afuate utaratibu wa kuomba eneo, aandike barua kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya ili aweze kujibiwa na apatiwe nafasi. Sasa kama kuna watu ambao hawajapata, kwa sababu wale ambao hawakupata eneo walikuwepo hapa, sisi tunachofahamu pale kwa kiasi kubwa wamepata pale maeneo, na kama hawakupata basi naomba tufike pale ofisi ya biashara, kwa sababu wapo ambao walifika walisema wao wamekosa maeneo na tuweza kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo tunapopata tatizo namna hiyo, kama tuko kwenye soko, naomba tufike ofisi ya biashara pale ili tatizo tuweze kulitatua. Lakini pia kwenye ofisi ya biashara, kutokana na ile mikataba ambayo ipo pale, tuweza kufanya hivyo, watu wote tuweza kuhamishia pale.
Kweni makini, nafikiri mmeisikia kero hii. Na hapa natoa maelekezo kwa mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata na chama kwa ujumla kwenye kata hii. Hakikisheni wale watu waliohamia hapa, wanaohamia kule ndio wale wale. Kama wanaongezeka wengine, basi wachukue maeneo ya ziada ambayo yanabaki baada ya wahusika waliohamia kutoka hapa wameshapata maeneo mazuri. Sisi kama chama hatutapenda kuona malalamiko hayo yanaendelea, na hususan unaona vijana ndio wanazungumza kero kama hii. Kwa hiyo imewagusa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo jambo hili tusiendelee kulisikia tena.
Hili ni eneo lipo karibu na mazingira. Cha kwanza, hapa kuna shule ya Loleza, kuna chuo cha utumishi wa umma, pia kuna hospitali ya rufaa, kuna mazingira ambayo ni system iko hapa. Hili ni eneo la karibu kufikika kwenye system zote. Hiyo ni moja. Kuna soko la mchana na soko la jioni. Naomba mnapohamisha isije ikawa kama soko la Windini, ili soko la jioni libaki, wamama wote wabaki hapa, wasafu wanatoka mbali. Isa Masimeti anakujaga kwenye misiba na sherehe, huyu hapo na brother hapo namjua.
Haya, mheshimiwa diwani, hongera sana kwenye misiba na sherehe unahudhuria.
Yes, anakuja kote na huyu anakuja wazi wazi. Hii haina kificho.
Sawa.
Cha tatu, kuna sisi vijana Hamjaanzisha miradi kwa ajili ya sisi vijana, miradi mipya. Kwa mfano, hapa takaoshi tu hamna.
Kaoshi.
Ukianzisha wewe mradi, unaajiri vijana, maanake wewe ni mwajiri wetu sisi vijana. Sio tubebe mtoto tu.
Haya. Hilo nimelisikia.
Yes. Kingine Cha mwisho hicho ni kikubwa lakini.
cha mwisho hicho.
Ili soko nimetoka kuongea na mkuu wa mkoa. Sio muda alikuwa pale. Kuna hela zilitoka kwa ajili ya fidia za watu wanaouza sokoni. Uongo kweli? Nani kapewa fidia? Kila mtu kimuuliza hajapewa fidia. Tunadai.
Haya, CCM oye!
Oye.
Kati ya kata ambazo zimebahatika kujengewa masoko mazuri ya kisasa, tunajenga soko Matola, tunajenga na soko la Soweto. Lile soko la Soweto tunabomoa lote. Tunajenga soko la kisasa pale katikati kwenye soko la Soweto, lakini ikiwemo ni pamoja na kujenga soko la soko Matola. Kwa hiyo mnaenda kuwa na soko zuri la kisasa katikati ya kata yenu hapa, na kwa sababu ni katikati ya mji pia. Kwa hiyo hongereni sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameleta fedha nyingi. Dr. Tulia, ndio maana mnahamishwa mnaenda kwenye maeneo mengine kupisha ujenzi. Na ujenzi ukikamilika, manake wengine mtakaopenda mtarudi kwenye soko lenu la soko Matola.